Guys, saseni karibuni sana kwa channel yangu. Naitwa Susan Elian. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So Team Strong. Wengi wetu tunatesekanga hii Saudi. But do you know some of us tunatesekanga juu ya roho zetu ndogo ndogo, like uko tu hapo unajifanya hivi eti wewe huwezi ongea, wewe uko tu hivi, like umeogopa mabosis wako sana, umeogopa mabosis wako sana in a way that ukiumizwa usemi. So kama wewe ni kadama guys, unafanya kazi Saudi, wacha kuogopa mabosis wako, ni watu kama wewe. And ile siku uta realize that hao watu ni binadamu kama wewe, ndo siku utaishi vizuri. Wengi wetu tunakosewangwa, tunafanyiwa mambo mbaya na hao waajiri wetu, but yet hatuwezi ongea. You are just like okay. Uko sure umeambiwa ufanye kitu, unaambiwa ufanye kitu na roho yako kabisa kabisa imekataa kufanya ile kitu, lakini uko tu like okay, ile okay ya shingo upande, shingo upande, like utaki hiyo kitu, but kwa vile unawaogopa sana, unaenda up kufanya kitu hautaki. Nitakulipa next month, okay, because unawaogopa. So guys, tujifunzeni kitu moja. If unafanya kazi kwa Mwarabu, hebu toa roho ya uoga. Kwanza uoga inakuanga your biggest enemy. Kama kuna adui wako mkubwa sana ni uoga. Kuogopa ndo adui wako mkubwa sana. Anakuzuia mambo mingi sana na anakumalizia, hata anaweza kumalizia baraka nyingi sana hiyo kuogopa. So guys, ukitaka kuishi vizuri na Mwarabu, kuwa courageous. Kuwa ni wewe ni yule mtu mwenye haogopi, kuwa wewe ni yule mtu mwenye you trust yourself, unajiamini sana. If you are not okay with something, mwambie madam, hii nayo sitafanya na sitaifanya sababu ya hii na hii. If umeambiwa, some of us tunaambiangwa eti tufanye kazi zingine, like unafanya kazi nyingi kabisa kwa nyumba, then unaambiwa tena uende uoshe gari nje, na kwa hiyo nyumba pia kuna madrivers, and then wewe ndo unaambiwa uoshe gari, na because unaogopa unaenda up kusema yes, okay, I will. No guys, if kuna kazi mingi kwa hiyo nyumba na umeambiwa uoshe gari, mwambie hapana, mimi siwezi osha gari sababu nimechoka, kwa nyumba kuna kazi mingi na mimi ni mfanyikazi wa nyumba hivyo. Lakini some of you mtaenda kujumiza na kazi, kujumiza na mambo nyingi nyingi because of hamtaki kuongea, because hamtaki kuongea kwa sababu mnaenda kuumia sana. Some of you mnafanyishwa kazi kwa nyumba mingi kama punda because hamtaki kuongea. Unaenda kwa marafiki za Waiguru unafanya kazi, utaosha choo, yes, utaosha vyombo, Utaenda uclean upstairs, Everything unasema tu because unaogopa, which is very wrong. Juu utaumia na hiyo roho yako ya uoga. Kama unafanya kazi kwa hizi manyumba ama kwa hizi na kwa hawa sijui Wafilisti hawa, hebu jiweke roho ya ushujaa, roho yenye iko na inakuruhusu kusimama hivi useme no, I'm not doing this. Roho inakuruhusu kujitetea. If umeumizwa, usinyamazie eti umie roho yako peke yako. No, if umeumizwa, ngoja mwenye amekuumiza kama ametulia pale, ikuwe ni baba, ikuwe ni Waiguru, Waititu, wote ngoja wakitulia, enda pale umwambie, madam, hapa na hapa ulinikosea, ama saa hapa na hapa ulinikosea. Maanake tulisema sasa hii hakuna kuita mtu baba. Baba ni mwenye uliacha Kenya. Usirudi kuita hao Wafilisti baba sijui nini, no. Mwite saa hapa na hapa ulinikosea, like make them understand. Juu hao watu wanadhaningi sisi ni marobot. No, usiendelee kuonyesha wewe ni robot. No, make them understand that wewe ni binadamu kama wao, you have feelings kama wao, uko na roho kama wao, uko na damu kama wao. Wafanye waelewe that unaumianga kama binadamu. Usivumiliange kila kitu juu ya uoga. Hapana, hapana. Nilikuwa na msichana mwingine aniambie eti chakula ni shida kwa nyumba, na eti anaogopa kuambia madamu wake hakuna chakula. Anaogopa hadi kuitisha lunch. Mtu hajakula siku 2 lakini anashindwa ataenda aambie Waiguru wake aje. Ati juu Waiguru amezaa. Guys, unaogopa hadi kuitisha chakula yenye unakula. Kama nyumba yenye uko unafanya kazi haina chakula, hey, mwambie hakuna chakula anataka kukula. In fact unafaa hata umsimamie hapo, nataka chakula. Si unafanya kazi. So ukijieka uoga na unafanya kazi utakula nini? Manake some of us tunatesekeanga Saudi tukisema Saudi kwa hakuna chakula kwa nyumba juu hatuongei. Juu hatuongei, maybe ulikuja kwa nyumba ya watu wagonjwa au watu wanaweza gojeka hata waishi bila kukula. Naonanga hata mimi niko na Mwingine hapa shushu anakulanga tu hizi dates, eh? Dates na yogurt hii rob ndo anakulanga kila siku. So kwa hiyo nyumba ni ngumu sana kubaiwa chakula, but because kuna mfanyikazi wanabaingi chakula. So huyo mfanyikazi angekuwa mtu wa kunyamaza, hawangebai chakula juu watadhani yeye na shushu ni the same, hawasikiangi njaa, wote ni the same. So guys, kwa nyumba yenye huko, hebu jifunze kuelezea hao watu mashida zako. If hakuna chakula, feel free, enda pale mwambie nataka chakula hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Manake hakuna chakula na ni lazima ukule. Usiwahi kubali ufinyiliwe sana because unaongopa. Juu sijui mnaongopanga nini, ni binadamu kama sisi, na the more unaongopa, the more wanakukalia, the more unatumika vibaya. So jifunzeni kuongea, msikuwe mnaongopa hao watu sana. If uko Saudi unafanya kazi kwa hizi hao Wafilisti, ambia Mungu akutolee hiyo roho ya kuongopa, akuweke roho ya ujasiri, roho yenye inaweza fanya ujitetee wakati unaumia, si ndio guys? Thank you so much for watching.